Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, Mheshimiwa Nyamoga.
Swali la Mheshimiwa Nyamoga. Naomba sasa swali namba 600 la Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Justine Lazaro Nyamoga, mbunge wa jimbo la Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF ilibaini changamoto ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika kata za Udekwa, Nyanzwa na Masisiwe, ambapo tayari imekwisha wapata watoa huduma wa kufikisha huduma za mawasiliano katika kata za Masisiwe na Nyanzwa, wakati kata ya Udekwa itaingizwa katika orodha ya miradi itakayotekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa wilaya ya Kilolo imekuwa na changamoto nyingi sana, na katika wilaya hiyo hiyo kuna kata ya Mahenge, Ukwega, Lugalo na Ihimbo, wananchi wanapata shida sana katika mawasiliano. Je, ni lini sasa serikali itaondoa hizo changamoto ili wananchi wa Kilolo waweze kupata mawasiliano ya uhakika?
Mheshimiwa Waziri, jiandae Dr. Tea.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Kilolo walileta maeneo takribani 7, maeneo 12 ambayo yalikuwa na changamoto ya mawasiliano. Lakini eneo la Ilambo, Itimbo, Lugalo, Udekwa, Ukwega tayari tumeshaweka minara ya mawasiliano na huduma zinaendelea. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kata zingine ambazo tumezipelekea fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo, takriban bilioni 1.28 imeshapelekwa kwa ajili ya kujenga minara katika kata 7 za jimbo la Kilolo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Zedi, Mheshimiwa Dr. Teo alafu Mheshimiwa Zedi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa licha ya serikali kutoa namba ya kuwaripoti matapeli wa mitandaoni, je, serikali ina mpango gani wa kuona kwamba sasa waathirika wanapata mrejesho badala ya kutegemea majibu ya automatic yale ya mifumo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Ntara kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimpongeze kwa swali zuri ambalo linatarajia kutoa elimu kwa watu wote. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa tuna namba 15040 ambapo ukikutana na namba za kitapeli basi unaweza ukatuma ujumbe na ujumbe huo utafika TCRA, na TCRA baada ya hapo wataendelea kufanyia kazi. Lakini nipokee ushauri wa Mheshimiwa mbunge wa kuona namna gani sasa baada ya tatizo kufanyiwa kazi mtoa malalamiko aweze kupata mrejesho. Tutalifanyia kazi Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwaomba Watanzania pale ambapo wanapigiwa simu na mtu akajitambulisha kwamba anatoka Vodacom, Tigo na kadhalika, basi naomba sana Watanzania wapokee namba ambayo ni huduma kwa wateja ambayo ni namba 100. Tofauti na hizo namba, basi tuelewe kwamba hao sio watumishi wa Voda, Tigo wala kampuni yoyote ya mawasiliano. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Zedi, jiandae Grace Tendega.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Vijiji vya Nsumba na Mboga kata ya Semembela na kijiji cha Idubula na Bulunde kata ya Karitu vimekuwa vikiwekwa kwenye mpango wa kujengewa minara kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, lakini karibu miaka miwili sasa, miaka inapita, minara haijengwi. Je, Serikali sasa inatoa kauli gani au commitment gani kwamba sasa safari hii vijiji hivi vya Nsumba, Mboga, Idubula na Burunde vitajengewa minara ya simu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zedi mbunge wa Bukene kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezwa kwa kiwango kikubwa. Ni kweli kabisa nchi yetu ina vijiji takriban 12,300 na kitu. Tunaenda hatua kwa hatua. Tayari tunapeleka minara 758, tayari tumefanya tathmini katika vijiji 2224, lakini vile vile tunaenda kupeleka huduma ya mawasiliano katika vijiji vingine katika minara 600. Tunaamini kwamba katika awamu ijao vijiji vya Idubula, Burunde pamoja na vijiji ambavyo Mheshimiwa mbunge amevitaja tutaviweka katika hatua hizo za utekelezaji ili wananchi wa Bukene wapate huduma ya mawasiliano bila kuwa na changamoto yoyote. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Grace, jiandae Mheshimiwa Chumi, Mheshimiwa Advocate Leiketa, Mheshimiwa Antropia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Ni lini serikali itaiongezea nguvu minara ya TTCL iliyoko katika kata ya Magulilwa, jimbo la Kalenga, kata ya Wasa na minara ya Airtel ambayo iko kata ya Ulanda?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuelewa kuna haja ya kuongeza nguvu katika minara kadhaa. Ni kweli kabisa tuna zaidi ya minara 800 ambayo inahitaji kuongezewa nguvu. Serikali imeanza na awamu ya kwanza ya kuongeza minara 408 na mpaka sasa kwenye mradi wetu wa Tanzania Kidijitali ni minara 302 inaenda kuingizwa katika utekelezaji na kuhakikisha kwamba minara hiyo inapata nguvu ya kutosha na kupata huduma za internet. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge awe na subira kidogo wakati serikali inatafuta fedha ili tuhakikishe kwamba Tanzania yetu yote inakuwa ya kidijitali. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Chumi, jiandae Mheshimiwa Advocate Leiketa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Baadhi ya maeneo ya kata za Rungemba, Bumilayinga na Isalavanu na kata ya Saoili hazina mawasiliano ya uhakika. Je, ni lini serikali itafunga japo mnara mmoja kuzunguka maeneo hayo ili wananchi hao wapate mawasiliano ya uhakika?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nipokee changamoto ya Mheshimiwa Chumi ili serikali ikafanyie kazi na pale fedha itakapopatikana tukafikisha huduma ya mawasiliano. Asante sana.
Asante Advocate.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwa kuwa tumekuwa kama wateja tunaripoti kwa makampuni ya simu hao wanaotutapeli, lakini hatupati mrejesho. Nini kauli ya serikali kwa makampuni ya simu ambayo hayatupi mrejesho, namna gani wanadili na matapeli hawa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lekaita mbunge wa Kiteto kama ifuatavyo. Kwanza nitumie fursa hii katika bunge lako tukufu kuwaelekeza TCRA wakae na watoa huduma wote ili waone njia iliyo sahihi zaidi ya kuhakikisha kwamba malalamiko yanavyofikishwa basi Watanzania wanastahili kupata mrejesho wa malalamiko yao ili iwe rahisi sasa kujua kwamba tunapima utekelezaji unaenda kwa kipimo gani kulingana na malalamiko yanayotumwa na mrejesho unaokuja. Hivyo namwelekeza mkurugenzi mkuu na timu yake yote walifanyie kazi, na sisi kama serikali tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Antropia, jiandae Mheshimiwa Butondo, Mheshimiwa Dr. Kimei.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni swala la kawaida kuona sehemu A lina mtandao mmoja na sehemu B haina mtandao mwingine, kwa maana hapa kuna Tigo, hapa kuna Voda. Sasa ningetaka kujua ni utafiti gani umefanyika na kuonyesha mnara mmoja hauwezi kutoa mawasiliano ya mtandao zaidi ya mmoja. Moja, tukifanikisha hilo tutaweza kupunguza gharama, lakini pia na kupunguza madhara yanayotokana na hiyo mitandao au minara kwenye maeneo ya watu.
Huyu ametoa ushauri naona. Haya, utafiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, Napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kagera kama ifuatavyo. Kama nitakuwa nimemuelewa vizuri, anaongelea co-location. Kama anaongelea co-location, tunafanya cost benefit analysis ya watoa huduma anapoona kwamba hapa ataenda kupata faida, pale atakapoona kwamba hawezi kupata faida hataweza kufika pale. Ndiyo maana sasa bunge lako tukufu lilipitisha sheria ya namba 11 ya mwaka 2006 kwa kuanzishwa mfuko wa mawasiliano kwa wote, ili kuhakikisha kwamba serikali inaenda kutoa ruzuku na kufikisha huduma ya mawasiliano katika maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara ili Watanzania wote wapate huduma ya mawasiliano. Lakini kwa upande mwingine napokea ushauri wake na sisi tutaendelea kufanya utafiti ili kuboresha zaidi huduma ya mawasiliano nchini.
Asante, asante Mheshimiwa Butondo, Mheshimiwa Kimei, Mheshimiwa Maganga, tutamalizia Mheshimiwa Maganga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naipongeza serikali kwa kunipa kandarasi ya utengenezaji wa minara 9 katika wilaya yangu ya Kishapu. Lakini kuna kata ya Ngofila, kata ya Bunambiu na Mwasubi hazimo katika orodha hiyo ya vijiji ambavyo vitaenda kupata huduma hizo. Nini tamko la serikali katika maeneo haya kuhakikisha kwamba huduma hiyo inapatikana? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Butondo mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimshukuru kwa kuipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumpelekea minara 9. Katika kipindi cha miaka miwili amepata minara 9. Kwa hiyo tunaamini kwamba hiyo ni hatua nzuri kabisa ambayo tunatakiwa kuendelea kuishukuru serikali hii, lakini vile vile hatutokomea hapo. Awamu zinazokuja tutajiridhisha na changamoto iliyopo katika kata ambazo Mheshimiwa mbunge amezitaja ili tuziingize katika utekelezaji, aidha kama ni kuongeza nguvu au kupeleka mnara, wataalamu wetu watatuambia ili tuhakikishe kwamba Watanzania wanapata huduma ya mawasiliano.
Dr. Kimei, jiandae.
Sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Maganga.
Je, serikali itakuwa tayari kuweka wazi mkeka wa mgawanyo wa minara 758 na hiyo mingine tuliyoahidiwa 600?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Kimei mbunge wa Vunjo kama ifuatavyo. Serikali iko tayari. Sisi kama serikali tupo kwa ajili ya
Mheshimiwa Waziri, swali lilikuwa kama mko tayari, mko tayari, asante. Mheshimiwa Maganga.
Asante. Asante Naibu Spika. Naomba kumuuliza swali Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano. Unakumbuka mwaka 2021 ulifanya ziara kwenye jimbo langu ukawaahidi wananchi wa Mbogwe minara mitano, lakini mpaka sasa hivi hujatimiza ahadi yako. Je, ni lini unaenda kutekeleza ahadi ambayo nilifanya mikutano mimi na wewe kule Mbogwe?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Maganga mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa nifanye ziara katika wilaya na jimbo la Mbogwe na serikali iliahidi kufikisha huduma ya mawasiliano, na mwezi wa 7 wakandarasi wataingia field kwa ajili ya kuanza utekelezaji mara moja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, maswali yamekwisha, lakini wewe nipongeze wizara hii na wizara zingine, kwa kweli mawasiliano yameboreka.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watch as unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.